Wifi yangu, ujio wangu kwako nimekuja na swala moja tu, na hili swala nahisi wewe ndio mtatuzi. Baada ya mume wangu mimi ndo ninayesimama. Nadhani kinachoendelea wewe unakijua. Tafadhali wifi, siwezi kuingilia ugomvi wenu, lakini tafadhali, maisha ninayoishi pale nyumbani tumekuwa kama dada na kaka sasa hivi, ni kitu ambacho mimi sikiwezi. Kwa hiyo nakuomba wifi yangu, mrudishie tu mume wangu nyeti zake.
Unajua wifi, haya mambo mtu yote huwa anamtokea, lakini kwa upande wangu imekuwa kama mikosi. Naingia tu kwenye ndoa nakutana na hizi changamoto, ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Pole sana wifi, Mungu atakusaidia. Lakini kuna mpango mama ameupanga dhidi yako.
Amepanga mpango?
Ndiyo,
Mpango gani huo?
Naomba unisaidie tu kwa hili.
Umemaliza? Unajua wakati unatoka nyumbani kwako unakuja hapa, nikajua labda umekuja kwa vitu vya msingi, lakini kumbe umekuja issue ya mimi na mumeo. Ndugu yangu, yaani mimi na mumeo, mbingu ishuke chini, hii ardhi iende juu, hatuwezi kuwa sawa kamwe. Sijui unanielewa? Yaani ukija kwangu njoo na ya kwako, masuala ya mumeo yaache kabisa, maana wewe nakuchekea na nikikuchekea pengo unaliona. Sijui unanielewa? Kwa masuala yangu mimi na mumeo yaache.
Lakini wifi,
Kitu gani? Wewe usichokielewa nini? Mimi na mumeo hatuwezi kuwa sawa. Hizo nyeti unazozitaka wewe nizirudishe za mumeo. Haya, nikizitoa na nyeti zako
nilimsikia mama akiongea na simu na ana mpango wa kumwongezea kaka mke mwingine.
utakuwaje? Nakwambia furahi ninavyokuwa nacheka. Maana nikikuchekea ili pengo unaliona. Sijui unanielewa? Una kingine ulichokuja nacho hapa? Una kingine? Haya, naomba uende.
tafadhali kumbuka na mimi pia ni binadamu kama binadamu wengine.
Nenda. Ha? Wewe na mume wangu nyeti. Huyu uko sawa kweli wewe? Uzuri nimezichukua nyeti za mumeo, ningezichukua na nyeti zako. Mkojo ungekuwa unakutokea mdomoni.
Mke wa pili?
Wifi, naomba hili jambo usimwambie mtu yoyote yule, na hata kaka usimwambie.
Si kwamba napenda kuwa hivi nilivyo, mipango yake Mungu. Matatizo umbi wa
Bora nilivyoonana na wewe Ngunda, maana mguu huu nimetoka kwa mke wako. Kila nilichomueleza mke wako kashindwa kunielewa kabisa. Kuhusiana yeye na kaka yake. Sawa, mimi siwezi kuingilia ugomvi wao, wale ni ndugu. Lakini kwa shida ninayoipata mimi pale nyumbani na mume wangu, mimi nahitaji msaada wako sana kakaangu. Naomba unisaidie kuongea na mke wako ili waweze kusameheana, wale ni ndugu.
Yaani wewe Mariamu, wewe unajua nyinyi wanawake nyinyi wanafiki wanafiki. Hasa mimi kweli nikakae na mke wangu nianze kumuelezea mambo kama hayo. Nikwambie kitu. Kwanza umekosea mno kukanisimamisha mimi hapa. Ungekuwa unafanya mambo yako tu huko, sio unanipotezea muda mimi kunisimamisha hapa. Tena ukome na ukomae kabisa. Sio unanielewa hapo?
Lakini kaka, yule ni mke wako, unaweza ukakaa naye ukamueleza hili jambo, haya mambo yakaisha.
Wewe utakuwa na masanja wewe, nikupeleka ukachunge mang'ombe huko. Achana hayo mahabari. Nenda kafanya mapenzi yako na mume wako huko. Mimi niache na mke wangu, mimi nampenda, siwezi kuingiza mambo sijui ya kinafiki kinafiki. Koma.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa kwamba uko upande gani, sitokusumbua tena.
Sawa kaka, hata wewe ukifika itakuwa vizuri zaidi. Hili jambo tulifanya kwa wakati.
Odi mama.
Karibu.
Samahani mama, nilikuwa na shida na Salma, sijui nimemkuta.
Yupo huko ndani.
Nilikuwa naomba uniitie.
We Salma. Salma. Unaitwa huko.
Asante.
Mambo vipi?
Poa. Salma, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Sawa, tukaongelee pale.
Bye.
Mipango yake Mungu, matatizo umbiwa mwanadamu.
Ehe, kuna nini shoga yangu?
Ni yale yale. Leo ndoto imejirudia tena. Na mbaya zaidi, kila ninapokurupuka tu kwenye ndoto nakutana na mke mwenzangu amekaa pembeni, na nikijaribu kumwelekeza haonyeshi ushirikiano wowote. Nahisi yeye ndo chanzo cha matatizo yangu.
Mbona kama kuna kitu unanifumbua?
Kwa nini?
Kuna kitu mume wangu alitaka kuniambia kuhusu wewe,
Ehe, alikwambia kitu gani? Maana leo nimekutana naye shemeji, lakini vitu ambavyo ameongea ni kama amenifunga funga tu, sijaelewa chochote.
lakini hajanimalizia. Ila usijali, akinimalizia tu nitakwambia shoga yangu.
Napitia wakati mgumu sana shoga yangu.
Pole, najua hali unayoipitia. Karibu upumzike hata kidogo.
Hapana, asante. Nilikuwa nanyosha nyosha tu miguu, si unajua tena.
Basi sawa, Mungu akijali.
Haya, sawa.
Haya, poa, bye.
Bye.
We Salma, hebu njoo hapa. Haya, unaweza kuniambia muda wote mlosimama pale kitu gani haswa mlichokuwa mnakiongea pale kama sio waombea wenu?
Ka mama, kwa lazima kile tunachokiongea ukijue.
Kwa mimi sipaswi kujua, si ndio?
Tulikuwa tunaongea mambo yetu ya usichana.
Ah, mambo yenu ya usichana eh? Maana mimi babako. Si ndio? Hivyo binti, mbona binti jeuri sana wewe? Yaani wewe jeuri alafu ni kiburi mno eh? Sasa sikiza nikwambie kitu ambacho kitu ukijui na hutakijua, lakini utakijua tu. Yaani iwe leo mpaka jioni au kesho, jua kabla halijazama lazima aingie mkamwana ninayempenda mimi wa mwanangu hapa ndani na sio wewe. Jeuri mkubwa wewe. Mtizame komo lake kama wewe vile.
Sawa, mimi nitampokea.
Utampokea eh? Lakini kaa ukijijua, sio kumpokea tu. Yaani ukimwona mkamwana hapa kaingia, ninayempenda mimi kwa kuishi na mtoto wangu, wewe ni kwenu tu moja kwa moja.
Mimi nitafanya kile ambacho ataniambia mume wangu nifanye.
Mimi na wewe, ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona, mimi nadhalilika. Hii yote sababu naugua, naugua, naugua.
Gonda, nafahamu changamoto unazopitia nyumbani kwako, lakini kitu kimoja ambacho nitaka kukuuliza, mdogo wangu, ulimuoa mapenzi au kuna biashara yoyote ambayo ilikuwa inataka kuendelea?
Sasa wewe ndugu yangu, ano kanisimamisha hapa, alafu ukaanza tena kunipeleza mimi kuhusu mambo ya Peru, sijui kuoa. Wewe akakuhusu nini sasa?
Hapana ndugu yangu, mimi nakuonelea huruma sana, kwa sababu najua changamoto unazopitia na hakuna sehemu ambayo umekosea zaidi kama kuongeza mke wa pili pale nyumbani. Peru ni mdogo wangu mimi, namfahamu roho aliyokuwa nayo.
Sasa wewe bwana shemeji wewe, hivi ukawezaje mimi kunipangiaka mimi wanawake wa kuoa? Eh?
Yaani tu nakuja tu naanza kuniambia kwamba sijui nawezaje kuongeza mwanamke wa pili. Mimi mwanaume hata nikiongeza 10, dini langu lenyewe inaniruhusu kuchukua wanawake nao wataka mimi. Au ndo kawivu ndugu yangu?
Hata ule ujauzito unaomuona mke wako yule mdogo mpaka sasa hivi hajajifungua. Unajua ni nani amesababisha? Tuachane na hayo. Nikutakia siku njema.
Karibu Dapelo. Mbona hivyo? Hai hai, kuna nini?
Nimekuja hapa, naomba uzungumze na ngedere wako. Sitaki anavyoniingia maungoni, sitaki anavyoyafuatilia maisha yangu. Yanamhusu nini? Hapa nimetoka kwa huyo mpumbavu mwenzie, nimempa onyo kali, yoyote atakayeenda pale, maana ndio mganga wa hiki kijiji chote, kila mtu anamjua. Ole wake amsaidie yule dada, na wewe unanijua vizuri. Sasa basi, naomba zungumza na utumbo wako. Sipendi unavyoniingia maungoni, sipendi unavyochukua vijiti na kulitoboa ili pengo. Maumivu yake si unayajua wewe? Maumivu yake si unayajua? Naomba zungumza na mtoto wako. Sitaki, sitaki. Nafikiri unanijua. Nikicheka ili pengo lazima utaliona, lakini nikikasirika nina sura mbaya, nina sura mbaya dada, zaidi ya ubaya unaojua wewe.
Dapelo, nisikilize Dapelo. Yule mtoto tu. Sawa? Hao ni watoto tu. Mimi nitamrekebisha. Ataelewa. Na hata ile jambo tulikuwa tumeliongea mimi na wewe litakuwa tu sawa rafiki yangu.
Narudia tena, nikicheka ili pengo lazima utaliona, ila nikikasirika nina sura mbaya. Hata shetani nikikutana naye ananiambia samahani. Nadhani umenielewa.
Nimekumisi sana.
Nimekumisi pia mpenzi wangu. Unajua ni muda sana. Sema hili chizi silipo hapa nyumbani. Linanichanganya yani, we hujui tu. Na wewe mpenzi wangu, yani uishi hata kulalamika.
Oh,
Sema ana ratiba ya kutoka, kuna sehemu anaenda kutibia. Sasa hapa akitoka tu basi tumepata chance.
sawa, nimekuelewa.
Hakuna shida. Nakupenda jamani. Si unajua ndo chaguo langu kwa sasa hivi, yani hakuna mwingine. Ila saizi naelekea sokoni.
Basi pitia hapa.
Labda nije mara moja tu hapo chap chap nirudi nyumbani. Si unajua tena.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Sawa, nakupenda pia. Haya, mwa.
Si kwamba napenda kuwa hivi nilivyo, mipango yake Mungu. Matatizo umbiwa mwanadamu, wanadamu, mimi na wewe. Ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona.
Mariam,
Meuza. Vipi shemeji?
mbona kama una wasiwasi sana?
Hamna shemeji. Nilikuwa na haraka zangu na wai huko. Nilikuwa na ahadi na kakako, sasa nilikuwa namwahi. Kwa hiyo sijui nitamkuta.
Ndiyo, yupo nyumbani, nimemwacha. Nenda utamkuta.
Haya, ngoja basi niende shemeji.
Umalaya tu. Unataka kuitumikisha hiyo iwe kama pengo langu, si ndio? Aya, nenda nyumbani. Nenda nyumbani, unachokishangaa nini?